Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu.
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali viwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
We pray for our fathers, pray for our mothers, wishing our families well. We sing songs for the wishing of those who are kissing, but not for the missing. So this one's for all the lost children. This one's for all the lost children. This one's for all the lost children, wishing them well and wishing them home. When you sit there addressing, counting your blessings, biding your time. When you lay me down sleeping, when my heart is weeping, because I'm keeping a place for all the lost children. This is for all the lost children. This one's for all the lost children, wishing them well and wishing them home. Home with their fathers, snug close and warm, loving their mothers. I see the door simply wide open, but no one can find me. So let's pray for all the lost children. Let's pray for all the lost children. Let's pray for all the lost children, wishing them well. This is for all the lost children. This one's for all the lost children. Just one's for all the lost children, wishing them well and wishing them home.
Wimbo huu wa Michael Jackson anasema uwafikie wale wote ambao hawana nyumbani, Wasaidike nao wawe na nyumbani kwao. Unaitwa The Lost Children. Saa 2 dakika 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana kwenye Mwanga Bora ya RFA mpaka pale 3 kamili za asubuhi. Naitwa Dennis Mwasalanga. Wiki moja iliyopita mjadala mkubwa umekuwa ni Kagera, kwa kile ambacho kilitikisa mitandao ya kijamii. Ilikuwa kama ulifuatilia ulisikia visa hivi hapa. Hizo ni bakora, kama ulikuwa hujaona ile video fupi ambayo ilitapakaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni bakora sio za kutandikwa kwenye makalio ama mikononi kama ambavyo tumezoea. Ni bakora za kukanyagwa miguu na kisha kuchapwa kwenye nyayo. Sina hakika watoto hawa baada ya hapo walitembeaje, lakini kosa ambalo lilielezwa kutoka shule ya msingi KAKANJA pale Kyerwa mkoani Kagera, watoto hawakufanya holiday package. Shule zimekuwa na utaratibu, mkiwa likizo hivi au nyumbani mnapewa homework ama mazoezi ambayo mtayafanya mkiwa nyumbani, iwe likizo au jioni ile. Kwa wakatandikwa kwenye nyayo. Na swali ambalo linaibuliwa sasa baada ya watoto hawa kuadhibiwa, je, walifanya ama hawakufanya? Lakini hatua mbalimbali zilishachukuliwa na serikali ikiwamo kusimamishwa kazi kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye ndiye alitoa adhabu. Kisheria mwalimu mkuu anaruhusiwa kutoa adhabu na kukasimu kama anahitaji mwalimu mwingine atoe adhabu kwa niaba ya uongozi wa shule. Dr. Wilberforce Meena, yeye ni mshauri mwelekezi kutoka pale HakiElimu, anasema
Si utaratibu mzuri sana kutoa adhabu kuhusiana na masuala yanayohusiana na kujifunza moja kwa moja kwa mtoto. Kwa mfano, kama mtoto hawezi kufanya swali darasani la somo lolote lile, ukimwadhibu ile haitaweza kumsaidia sana. Unatakiwa umpe jambo ambalo litamfanya aweze kujifunza kile kitu unachokitarajia. Na ndio maana utaona kwamba katika maelezo yetu hapa tumezungumzia kutoa kitu tunachosema kichocheo hasi. Unatoa kitu ambacho kitamfanya mtoto afanye kile kitu ambacho wewe unakitaka. Unataka afanye homework. Kwa hiyo unatakiwa utoe kichocheo hasi kitakachomfanya afanye ile homework na wewe upate ile mafanikio. Kwa jinsi ilivyotokea sasa hivi, mwalimu amemchapa na hakufanya, na inawezekana kabisa hata nini, hataifanya ile kazi. Kwa hili ni tatizo kubwa na halitawezesha mwanafunzi kuweza kujifunza. Na mimi nilikuwa nasema tu kwamba sio vizuri, ni vizuri walimu wetu sasa wakajenga stadi za kujaribu kupata taarifa za kutosha kutoka kwa wanafunzi wao kwamba kwa nini hakufanya ile homework. Kuna makosa mengine mengi sana ambayo tunawadhibu watoto ambao wao sio chanzo cha hayo matatizo. Mtoto wakati mwingine amechelewa shule kwa sababu labda hakupata usafiri wa kumfikisha mapema. Mtoto anashindwa kufanya vizuri shuleni labda kwa sababu wakati mwingine hakupata chakula. Mtoto ameshindwa kufanya homework kwa sababu mwambia akafanya nyumbani, nyumbani hakukuta kitabu, wazazi hawakuweza kumsaidia, na wewe unazidi kumwadhibu. Katika mazingira haya kwa kweli unafanya mtoto asifurahie shule. Na wakati mwingine wanaanza kuona kwamba labda hata elimu haina manufaa kwao. Kwa hiyo nafikiri lazima walimu wachukue mwelekeo huu.
madhara mengine, walimu wanaanza kuona elimu haina maana, yani wanafunzi wanaanza kuona elimu haina maana kutokana na ukatili mbalimbali ambao wanakumbana nao wakiwa shuleni. Kwa mujibu wa Dr. Wilberforce Meena, yeye ni mshauri mwelekezi kutoka pale HakiElimu. Sasa swali ambalo pia tunajiuliza, kwa nini tunakumbatia adhabu za viboko? Tunajua serikali ilichukua hatua, lakini yapo matukio mengi ambayo yamewakumba wanafunzi wakiwa mazingira ya shule. Dr. John Kalage ni mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu.
Tunaipongeza serikali kupitia Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda na uongozi wa mkoa wa Kagera kwa hatua za haraka ambazo walizichukua immediately baada ya kuona tukio lile likisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukio hili pia limekemewa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, ambalo hili tukio ni sehemu ya matukio mengi ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto shuleni ambayo yanaendelea kuongezeka. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili nchini iliyotolewa na Jeshi la Polisi, visa vya ukatili kwa watoto viliongezeka kwa asilimia 25.9, takriban asilimia 26, kutoka visa 5,800 vilivyoripotiwa mwaka 2015 hadi kufika visa 7,400 ambavyo viliripotiwa mwaka 2020. Kwa hiyo tunaona ongezeko hilo kubwa la visa vya ukatili kwa watoto, ambapo tulitegemea kutokana na juhudi zinazoendelea hivi visa vingekuwa vinapungua, lakini tunaona matokeo yake badala yake ni kwamba vinaendelea kuongezeka.
Swali ni kwa nini vitendo hivi vinaongezeka? Na hili si tukio la kwanza ambalo linahusisha walimu kukatili wanafunzi badala ya kuwapa adhabu ambazo zinakubalika kisheria. Kiacha mbali hili tukio la juzi la wilayani Kyerwa mkoani Kagera katika shule ya Kakanja, bado kuna matukio mengine ambayo yanaamsha vidonda kwa watetezi wa wanafunzi.
Mtakumbuka kwamba mwaka 2016 katika shule ya sekondari ya Kutwa Mbeya, kuna shule moja ya sekondari ya Kutwa Mbeya, walimu watatu kwa pamoja waliripotiwa kumpa adhabu ya viboko na ngumi na mateke mwanafunzi na kusababisha yule mwanafunzi kulazwa hospitalini. Lakini si hivyo tu, mwaka wa 2018 kuna mwanafunzi ambaye jina lake ni Sperius Eradius wa shule ya msingi Kibeta, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, alifariki kutokana na kipigo alichokipata kutoka kwa mwalimu. Sasa haya matukio yanaonyesha ni ishara tu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mashule yetu. Sasa nataka pia niwadokezee kidogo taarifa yetu ya utafiti ya mwaka 2020 ambayo ilionyesha, hii taarifa ya utafiti wa HakiElimu ilionyesha kwamba takriban asilimia 88 ya watoto wa shule waliripotiwa kufanyiwa ukatili wa kimwili, huku asilimia 90 ya wale ambao walishiriki kwenye utafiti walisema ukatili wa kimwili waliofanyiwa ulitokana na adhabu ya viboko zilizotolewa shuleni. Lakini katika utafiti huu pia baadhi ya mambo mengine ambayo yalionekana ni kwamba asilimia karibu 55 ya watoto walisema walimu wao na walezi wanatumia kupiga ngumi na makofi kama sehemu ya adhabu. Hivi sio vitu ambavyo tunahitaji viendelee, tunahitaji kuviona vinaendelea, havikubaliki katika taifa letu. Sasa pamoja na kwamba tunaona hatua ambazo zinachukuliwa na hatua ambazo serikali imechukua kwa tukio hili, kama taifa tunaweza tukasema kwamba bado tunakumbatia, si ni neno zuri la kutumia, lakini tunakumbatia adhabu ya viboko kwa watoto shuleni.
Lakini sheria inasemaje?
Ukiangalia kwa mujibu wa mwongozo wa elimu juu ya adhabu ya viboko wa mwaka 2002, The Education Corporal Punishment Regulations of 2002, mwalimu mkuu anaruhusiwa kutoa adhabu ya viboko kwa wanafunzi na au kukasimisha utoaji huo wa adhabu kwa mwalimu mwingine. Lakini pia mwongozo huu unapewa nguvu na sheria ya elimu ya mwaka 78 na mabadiliko yaliyofanywa mwaka 2002 ambayo chini ya kipengele cha 60 kinaruhusu utolewaji wa adhabu mbalimbali kama sehemu ya kuhimiza nidhamu kwa watoto. Sasa pamoja na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 pia ambayo inakataza vitendo vya kukatili kwa watoto, lakini sheria hii pia haitoi moja kwa moja katazo la adhabu za kikatili kama adhabu ya viboko. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwamba tunakumbatia adhabu hii ya viboko. Pamoja na kwamba madhara ya adhabu yameelezwa vizuri kwenye mafunzo ya taaluma ya ualimu, ikiwemo maumivu ya aina mbalimbali kwa mtoto au kujenga chuki kati ya mtoto na mwalimu. Unajua mwalimu anapomwadhibu mtoto, huyo mtoto hawezi kuwa rafiki yake unless kama hiyo adhabu sio adhabu ya kikatili kama ambazo tunaziona. Lakini pia inaweza ikachangia kwa mtoto kutokupenda shule kwa sababu Ya adhabu za jinsi hii. Tafiti zinaonyesha na hali halisi inaonyesha kwamba walimu wanapendelea adhabu ya viboko kuliko adhabu zingine. Walimu tunajua kwamba wanasisitizwa kutumia mbinu mbadala katika kusimamia nidhamu ya wanafunzi. Kwa mfano, wanashauriwa kutumia vichocheo hasi ili kufanya wanafunzi wasiendelee na mienendo ambayo haifai badala ya adhabu ikiwemo adhabu ya viboko. Sasa haya ni mambo ambayo yanasisitizwa kwa walimu kwenye mafunzo ya walimu, lakini pia kwenye miongozo mbalimbali. Lakini tunaona kwamba kwa sababu sheria pale nimesema sheria na miongozo inaruhusu, kwa hiyo walimu badala ya kutumia hizi mbinu nyingine ambazo zinasisitizwa, wao wanaona adhabu rahisi ni adhabu ya viboko. Na ndio maana ukienda kila mahali, kwanza adhabu hii inafanyika pasipo kufuata mwongozo, kwa sababu kila mwalimu anachapa, wakati sheria inasema ni mwalimu mkuu, na mwalimu mkuu hata akikasimu ni lazima akasimu kwa maandishi, lakini pia kuna hata na idadi ya viboko. Sasa tunavyoona hayo yanayoendelea kwenye mashule yetu ni uchapaji holela, na mpaka wakati mwingine yanasababisha vifo, kama ambavyo nimetoa mfano ule wa yule mtoto ambaye aliripotiwa mwaka 2018 kule Kagera. Sasa kutokana na matukio haya ambayo tumeyaona, HakiElimu tumeona tutoe wito kwa serikali kuchukua hatua ambazo zitakomesha kabisa matumizi ya adhabu ya viboko shuleni na kuhimiza adhabu chanya au adhabu mbadala ambazo sio za kikatili. Hatupingi kabisa swala la kuadhibiwa kwa watoto. Ni muhimu kwamba tutafute namna bora ya kuwaadibisha watoto wetu. Hiyo ni muhimu. Hata na sisi tumefika mahali tumefika kwa sababu kuna namna moja au nyingine tulipoteleza tulirejezwa, lakini tunachopinga ni ukatili ambao unafanyika kwa jina la utoaji wa adhabu.
Dr. John Kalage hapa ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la HakiElimu ambalo linajihusisha na utetezi wa elimu na demokrasia hapa nchini Tanzania. Na hapo baadaye utamsikiliza pia mapendekezo ambayo wameyatoa kwa serikali. Kwa sasa nipitie baadhi ya maoni ya wananzengo hapa. Huyu anajiita Hilda Ngaja. Okay, unasema bado wale waliocheka sasa nao wanapaswa waguswe. Simon Francis anauliza hili li mwalimu ni li binadamu au li shetani? Mama D unasema asulubiwe tu huyo, itakuwa funzo kwa wengine. Na wengine pia wameniandikia, nitawasoma hapo baadaye. Bado nasikiliza MwangaBora kutoka RFA Dar es Salaam, ukiwa nami Dennis Mwasalanga. Tuko mpaka pale saa 3 kamili za asubuhi. Boniface Steven unajiita Baba Serapia kutokea Katoro Geita. Unadhani kwa binafsi yako yani eti adhabu ya viboko sio mbaya, ila kumweka sawa mwanafunzi, lakini adhabu ya viboko hupita kiasi na kutumika ndivyo sivyo, hapo inakuwa sio kitendo kizuri kama ilivyofanywa na mwalimu huyo. Mwalimu huyo kutoka pale Kakanja, Kyerwa mkoani Kagera, ni shule ya msingi Kakanja, na anaitwa Isaya Benjamin ambaye tayari serikali imechukua hatua. Nitarudi baada ya matangazo kuendelea na maoni hapa pa RFA Dar es Salaam, baada ya burudani kidogo na matangazo.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika.
Hakuna nyingine.
Bado tuko pamoja kwenye MwangaBora ya RFA Dar es Salaam ukiwa na Dennis Mwasalanga. Kama una maoni tembelea mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa. Vile vile nitafute mimi binafsi @Dennis Mwasalanga. Tukiangazia masuala ya ukatili, mbinu gani mpya tunaweza tukatumia kuzimaliza, huku nikiwa na visa kadhaa ambavyo vimetokea likiwamo tukio la Kyerwa mkoani Kagera, lakini baadhi ya watu wametoa matamko mbalimbali, na baadaye nitaenda pale mkoani Mara. Ila ulikuwa ukimsikiliza mkurugenzi wa HakiElimu ambaye walipongeza serikali kwanza kwa hatua za haraka ambazo zimechukuliwa, kwa sababu wakati fulani kuna matukio yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaona kawaida tu yanapita, lakini hili hawakukaa kimya. Profesa Mkenda mwenye dhamana kwenye elimu alichukua hatua, lakini pia nilimsikiliza mkuu wa mkoa wa Kagera akitoa tamko punde tu baada ya tukio hili kutokea. Lakini mimi nilijiuliza swali moja, yule aliyerekodi yule, je, alifanya kosa au anapaswa apewe zawadi? Hiki kitendawili sijasikia watu wakikizungumzia. Wakati fulani sheria zinazuia baadhi ya matukio kurekodiwa na kusambazwa, lakini huyu alifanya. Je, ni ushujaa tumpongeze au tumsulubu? Binafsi mimi ningempa pongezi kwa sababu ameshiriki kutekeleza sheria. Wakati fulani na sheria wanasema ukiona kosa linatokea na huchukui hatua, wewe ni sehemu ya kufanya kosa hilo. Tumsikilize tena Dr. Kalage.
Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni vema serikali ikapitia sheria ya elimu ya mwaka 78, mwongozo wa elimu ambao nimeutaja wa mwaka 2002, lakini pia sheria ya mtoto, na kuondoa mwanya ambao watu wanaweza wakatumia chini ya mwamvuli wa sheria kuwakatili watoto wetu, hasa wakiwa kwenye mazingira ya shule. Sasa tukifanya hivyo tutakuwa kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumepunguza kuliko kushughulika na tukio moja moja linalojitokeza hili, kwa sababu yako mengi sasa. Hili ni kwa sababu tu limetokea kwenye mtandao na ndio maana kila mmoja ameshtuka na kila mmoja ameliona na serikali imechukua hatua, lakini yako mangapi ambayo yanakwenda unnoticed? Lakini sambamba na hilo kubwa la mapitio ya sheria, yako mapendekezo kama 9 ambayo tunataka kuyatoa siku ya leo. Ya kwanza, serikali imetangaza kuanzishwa kwa programu ya shule salama katika shule 600, kuzifanya shule salama, yani kusiwe na vitendo vyovyote vya ukatili katika shule 600. Sasa sisi tunasema kwa nini tusiweke utaratibu ambao utafanya shule zote 18,000 za Tanzania, 12,000 za msingi na 5,000 za sekondari ziwe salama? Na tunaweza tukafanya hivyo kama serikali itaamua kushirikisha wadau mbalimbali wa elimu, asasi za kiraia pamoja na sekta binafsi kutekeleza programu hii. Najua ukiwaambia watakwambia bwana, tumeanza shule 600 kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, lakini mimi ninajua kwa sababu ni wengi tunakerwa na jambo hili. Kwa hiyo wadau wanaweza wakashiriki katika kufanya shule zote za msingi na sekondari zikawa shule salama. Na tunafikiri kwamba ili tufanye hivyo, ni wito wetu kwa serikali kuingiza programu hii katika miongozo na kanuni. Unajua kitu ukishakiweka kwenye mwongozo na kanuni ni rahisi kutekelezeka kuliko ukienda kama ka project. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tuazimie kwamba shule zetu zote ziwe salama kwa kuondoa vitendo vyote vya kikatili kwa kuingiza miongozo na kanuni ambazo zitaondoa vitendo hivyo. Lakini jambo la pili ambalo tunapendekeza ni kwamba serikali iweke mipango endelevu ya kuimarisha mfumo rasmi wa ulinzi na usalama wa watoto shuleni, ikiwa ni pamoja na kuharakisha uanzishaji wa madawati ya ulinzi salama wa mtoto shuleni, Child Protection Desk, na lakini pamoja na baraza ya watoto. Mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Dorothy Gwajima alizindua mwongozo wa kuanzisha haya madawati ya ulinzi wa mtoto mashuleni na pia kuanzisha mabaraza ya watoto. Sasa kazi ile ya kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na dawati hili la kuzuia ukatili haijapata msukumo wa kutosha. Tunafikiri kwamba ni vizuri na ni high time kwamba serikali pamoja na wadau tushirikiane kuhakikisha kwamba haya madawati yanaanzishwa kwenye kila shule. Lakini pia tunashauri kwamba serikali na wadau kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, wakiwa kwenye nyumba za ibada, wakiwa njiani kuelekea na kurudi shuleni, ili kuzuia au mahali popote ambapo watoto wanakusanyika. Unajua, tukiimarisha hivi, kwa sababu kila mmoja, si walimu tu, kila mmoja ana jukumu la kumlinda mtoto. Sasa tukishirikiana wote, na imani tutapunguza kwa kiasi kikubwa sana matukio ya kikatili au ya ukatili ambayo wanafanyiwa watoto. Lakini jambo la nne, tunashauri serikali ichukue hatua kali dhidi ya wote watakaobainika kuhusika na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ili kukomesha vitendo hivyo ndani na nje ya shule. La kwanza amesema tuimarishe hata utoaji wa taarifa, tuimarishe ushiriki wa jamii, lakini inapobainika kama ambavyo imechukuliwa kwa huyu mwalimu na hao wenzake ambao walishabikia hili tukio, tuhakikishe kwamba yanapotokea matukio kama hayo, hatua kali zinachukuliwa. Lakini jambo la tano ni juu ya mafunzo ya walimu. Tunafikiri kwanza kuna mafunzo ya walimu ambayo yanaendelea kwa sasa yahusishe module inayohusu utoaji wa adhabu chanya Na jinsi ya kuwarekebisha wanafunzi wenye matatizo ya kitabia. Hatutaki wanafunzi waachwe wenye matatizo ya kitabia, lakini tunasisitiza pia urekebishaji usihusishe ukatili wa aina yote. Lakini pia mafunzo ya walimu tarajali yahusishe katika ngazi zote kozi maalum ya jinsi ya kuwafundisha watoto wenye matatizo ya kitabia na utoaji wa adhabu chanya. Sasa hizi hazipo kwenye mafunzo ya walimu. Kwa hiyo tunashauri kwamba ni vizuri zikiingizwa kule. Pamoja kwamba mimi ni mmojawapo wa watu ambao huwa napinga masuala ya curriculum overload, yaani mambo mengi sana kuingizwa kwenye mtaala, lakini hili tunaliona ni la muhimu sana kuingia kwenye mtaala wa kufundisha walimu. Lakini pia miiko ya walimu ihuishwe ili kuwagusa hata walimu ambao wanashindwa kuzuia au wanashabikia vitendo. Tumeona kwa mfano pale kwenye ile clip ambayo na nyinyi mmeiona. Wako walimu ambao wanacheka mwalimu mkuu anavyowaadhibu watoto badala ya kusikitika. Sasa tunafikiri kwamba tukibadilisha hii miiko ya maadili na kwamba ukiona kitendo cha ukatili kama wewe kama ni mwalimu alafu ukakaa kimya, ina maana na wewe umeshiriki kwenye kitendo hicho. Kwa hiyo tukihuisha hivyo, nafikiri walimu, kila mwalimu atakuwa mlinzi wa mwenzake asifanye vitendo vya ukatili kwa watoto. Lakini jambo la nane ambalo tunashauri ni kwamba masomo yanayohusu maadili yafundishwe na walimu wenye uwezo ili kuwezesha wanafunzi kukua kimaadili na kiroho. Lakini la mwisho tunahitaji kusisitiza juu ya ushirikiano wa wazazi na walimu katika kuhakikisha kwamba tunarekebisha tabia za watoto wetu, kwa sababu pasipo, kuna mahali pengine walimu hata wametuma watoto waite wazazi kuja kuwaeleza makosa ya watoto, lakini wazazi hawakuonyesha ushirikiano wa kutosha. Sasa swala la kurekebisha tabia za watoto si jukumu tu la walimu shuleni, lakini na wazazi wana sehemu kubwa ya kufanya.
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza. Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu afanye kazi.
Napata hata kwa siku labda 20,000, kuna siku nyingine hata 30 napata. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nawashauri vijana wenzangu tufanye kazi, tusibweteke nini, tufanye kazi, tusitegemee.
Mwanga Bora. Kabla ya kiashiria hiki cha Mwanga Bora, ulimsikiliza Dr. John Kalage, mkurugenzi wa HakiElimu, na mwishoni alizungumzia uhusiano pia ushiriki wa jamii katika kuwa shape ama kuwatengeneza watoto. Amesema wakati fulani wazazi waliitwa hata shuleni hawakutokea, lakini wakiona mwalimu amefanya tukio kama hili wanaripuka. Na mfano aliotoa ulikuwa unataka kuashiria mengi, kwamba mengine tungeweza kuyaepusha kabla hayajafikia huku. Na pia wale walimu waliocheka wale kwenye ile video ambayo ulisikiliza wanawakilisha jamii kubwa, kwa sababu wapo wengi tunaona matukio watoto wanaharibika tunacheka, matukio ya ukatili yanafanyika tunapita tu kama hayatuhusu. Na hili pia linaibua lile swali ambalo pia mwanzoni nilisema pia hivi, je, matukio ya ukatili yanaongezeka ama kuna kasi ya reportage, yani kasi ya mitandao ya kijamii ama kasi ya kuripoti matukio mbalimbali? Yani tunaweza tukasema matukio yameongezeka, kumbe tu ni kasi ya kuripoti matukio ambayo hatuyajui. Na pale Dr. Kalage pia alisema how many events go undetected au unnoticed. Matukio mangapi ambayo yanatokea hayaripotiwi? Kwa mfano yule jasiri yule mwamba yule aliyerekodi hiyo video, tena kamrekodi mkuu wake wa shule, asingerekodi pengine hata waziri wa elimu au maendeleo ya jamii, mkuu wa mkoa wa Kagera, hata asasi mbalimbali, Pengine wangekuwa kimya kwa sababu yapo mengi, ingawa kwenye ripoti ambayo Dr. Kalage alisema walishatoa ripoti ikiashiria matukio mengi yanatokea. Wapo walimu ambao wanatongoza watoto, wanatandika kupitiliza, wengine walimu wa kiume wanatandika watoto wa kike makalioni wakati sheria inagoma, ila hatujui kwa sababu labda haijaripotiwa. Maoni yako kwenye mitandao. Lakini sasa nataka nikupeleke Tarime pale. Mwenzangu Frankius Cleophas yeye pia alizungumza na wadau ambao wanajaribu kutoa elimu ya ukatili kwa wanafunzi, wanajamii, lakini vile vile kuzungumza na walimu ambao wakati fulani kama umefuatilia mijadala miwili mitatu utasikia namna ambavyo wananyosha vidole zaidi na watu wengi, si wote, wachache ambao wanatajwa na ripoti kama wale 11,022 ambao tume ya walimu ilishasema pia ilishawachukulia hatua. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na furaha, hasa wanafunzi wanakuwa mahali salama pa kuishi, kusoma na kujifunza, wale waliopo shuleni. Twende Tarime. Thank you Cleophas amezungumza na wadau na wao wametoa ya moyoni ni nini wanadhani itakuwa tiba ya kumaliza ukatili kwa watoto. Lakini vile vile Frank alienda mbali na kundi la wanawake ambao kundi la wanawake na watoto mara nyingi wanaenda pamoja kutokana na figisu figisu ambazo wanafanyiwa na jamii na mifumo yake. Ingawa pale kwenye kiashiria Spika Anna Makinda alisema sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume pia lazima wote tuwaangalie kwa pamoja.
Majina naitwa Mwalimu Shomari Nilongo, natoka Manga Sekondari. Nafasi yangu kama mwalimu kutokomeza hili swala la ukatili, kwanza nafasi kubwa nilionayo ni kutoa elimu hususani kwa wanafunzi wangu ili watambue ni ukatili aina gani ya ukatili wanaofanyiwa na jamii pia. Napo pale napokutana nao mara mara kwenye vikao vya shule, na huwaga napata nafasi kama ni mimi ni mwakilishi pale wa CDF, huwaga napata nafasi ya kutoa elimu kwa ile jamii kuwepo kwa madhara ya haya ya ukatili, na waelimisha na njia gani wanaweza kutokomeza na madhara yake.
Ni kwa namna gani mmekuwa mkitatua malalamiko ya ukatili kwa wanafunzi?
Haya huwaga tuna kwanza, mwanafunzi anayefanyia ukatili huwaga tunawapa nafasi ya kuja kutueleza namna gani ni ukatili gani anaofanyiwa katika jamii, hususan labda shuleni au nyumbani. Kitu cha kwanza huwaga tunawakaliza chini, kama pale panahitajika kumsaidia, huwaga tunamkaliza chini na kutueleza ni ukatili wa aina gani amefanyiwa, hususan kwa mfano ukeketaji. Kama anafanyia ukatili wa ukeketaji, mara nyingi kama labda niliwapa njia kwamba wakimbia kuja kuniambia, endapo akishindwa, kuna njia huwaga nazitumia, na nipigia simu shirika tunasaidiana nao na tunaweza kutatua hilo tatizo kwa haraka, na ikishindikana zaidi huwaga tunapeleka kwenye dawati na sehemu vituo vya kuwalelea hawa watoto.
Je, vitendo vya ukatili vimepungua shuleni au kwenye jamii kutokana na elimu ambayo imekuwa ikitolewa na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto kwa maana ya CDF?
Yes, kwa ndio hiki kitendo vya ukatili vimepungua sana, na sio kwa kiasi kubwa kiasi hicho, lakini kwa muonekano wa haraka haraka vimepungua, na mpaka sasa hivi ukiona hivi vitendo vinafanywa kwa kujificha sana, maana yake elimu imeshapenya, hapana uwazi ambao unafanyika. Ndio maana tumeshaona kumbe hili tatizo linaelekea kupungua.
Na ni kwa namna gani elimu ya mafunzo ya ukatili imeweza kusaidia jamii au kubadili jamii ambayo inakuzunguka na Tarime kwa ujumla?
Leo kwa mfano tunavyosema imewasaidia mpaka leo tunakiangalia hata idadi ya wanafunzi ambao walikuwa na kienzi hizo walikuwa wanakimbia kutoka matatizo waliokuwa wanayapata hususan ya ukeketaji. Sasa hivi wameshajua haki zao, wanakuja shuleni. Na hata kwa Tarime kwa ujumla, ukiangalia, ukifuatilia na ukifanya utafiti kiurahisi, sasa hivi wanafunzi wengi wako mashuleni, kwamba wameshagundua hili tatizo lina madhara kiasi, hivyo basi wanajua na sehemu gani wanaweza kwenda kuripoti. Hivyo basi imewapa ruhusa ya kuja kuingia mashuleni.
Na shuleni tumekuwa tukiona mnatoa adhabu za viboko, na hii ni mojawapo ya ukatili. Na hivi karibuni tumeweza kuona moja ya klipu ikionyesha kutoka mkoa wa Kagera, moja ya mwalimu akimwadhibu mtoto, na lile swala lilikuwa ni la kikatili na serikali imeweza kukemea. Unadhani nini sasa taasisi kwa maana ya mashirika kama CDF waweze kufanya ili walau hivi vitendo vya ukatili viweze kupungua mashuleni?
Ni kweli ile tukio lililotokea kule kama ulivyozungumzia ni katili sana. Kama si walimu pia tumejifunza sana. Tumejifunza sana na tumeona alienda kinyume sana ukatili uliozidi. Hivyo basi sisi kama shirika kama CDF tunaliomba lichukue lile tatizo kama changamoto kupita kwenye mashule yote ya wilaya ya Tarime, iwe kama ni nyenzo ya kueleza ule nao ni miongoni mwa ukatili. Baadhi ya walimu wengi hawaelewi kama viboko navyo ni sehemu ya ukatili. Wao wanaweza kujua viboko sio ukatili, viboko ni kuelekeza. Na kwa hilo hata serikali imejitahidi kutoa miongozo ya namna gani ya kuwachapa watoto. Hivi leo ukiangalia tatizo limetuamsha mpaka hata kama sisi walimu ambao tunafanya na shirika la utu wa watoto, utu wa mtoto, tuna uwezo sasa na sisi kupita ama katika maeneo yetu ya kuelekeza walimu ni namna gani wanaweza wakaepuka na kutambua viboko ni ukatili. Hivyo basi nitoe wito wangu kwa walimu ambao tuko mashuleni, lile tuchukue kama changamoto, tufate utaratibu namna wa kuadhibu watoto.
Na tunaona CDF kwa wilaya Tarime wamekuwa wakijipambanua, wanatoa elimu na jamii tayari imepokea hii elimu. Wito wako kwa jamii au kwa wazazi, kwa walezi, kuhakikisha nao wanatimiza wajibu ili kuondokana na swala zima la ukatili kwa watoto.
Mimi wito wangu kwa wazazi nao haya mashirika yanavyokuja katika jamii yetu kutoa elimu, naomba waipokee elimu yao. Elimu ya mashirika haya inaweza ikawasaidia. Mfano kama sasa hivi tuna wanafunzi ambao wameunda hivi vilabu vya CDF mashuleni. Waga tunatengeneza vikao vyetu, wana vikao vyao, wanapata elimu. Hivyo basi wanavyoleta nyumbani elimu ile, namuomba mzazi aipokee na ifanyie kazi. Inaweza ikamsaidia katika jamii husika ya hapo.
Kwa majina naitwa Meshack Oswald Aligawesa, ni afisa mtendaji wa kata hapa halmashauri ya wilaya Tarime, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na wa mwanamke na mtoto ngazi ya kata. Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, serikali imefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inatokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto, hasa kuanzia ngazi za chini, ngazi za msingi, kwa sababu vitendo vingi vya ukatili kwa watoto na wanawake vinaanzia ngazi za familia, vinaanzia chini mpaka kwenda ngazi za juu. Kwa hiyo serikali imefanya jitihada kubwa, ni pamoja na kuunda kamati za ulinzi, pamoja na kutengeneza clubs za watoto ili waweze kujitambua, lakini pia pamoja na kuwajengea uwezo wanajamii hasa ambao ni wazazi kupitia kwa kushirikiana na mashirika ya kama ya CDF. Asante.
Ni kwa namna gani wadau, mfano kama shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto kwa maana ya CDF na mashirika mengine wamekuwa wakishirikiana na serikali kuelimisha jamii kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto?
Asante. Ya mashirika yametusaidia sana kwa wilaya ya Tarime, hasa hasa shirika la CDF limekuwa likitoa elimu kila baada ya robo, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya muda wamekuwa wakitoa elimu kuhusu vitendo vya ukatili, kuhusu madhara ya ukeketaji, kuhusu madhara ya vipigo, kuhusu madhara ya ndoa za utotoni na mambo mengine. Lakini pia mashirika yamekuwa yakikaa karibu na wanafunzi, kutengeneza clubs za wanafunzi kwenye shule za msingi kwenda mpaka shule za sekondari. Kwa kushirikiana na sisi serikali, wameunda clubs zile ambazo zinawajengea kujiamini watoto, kwa sababu zile clubs wakikaa wenyewe wanabaini changamoto zao ni nini, namna ya kuzifikisha sehemu gani, au ni namna gani ya kuzitatua. Lakini pia mashirika haya yamekuwa yakitoa elimu kwa vijana waweze kujitambua, hasa vijana wale wanaoingia kwenye bare, vijana wa bare wale wamepewa elimu mbalimbali kupitia vitongoji vyao, kupitia vijiji vyao. Lakini pia mashirika haya yametusaidia kuunda vikundi vya kina baba na vya kina mama Ili waweze kutoa elimu au waweze kusambaza ule ujumbe kwenye jamii inayowazunguka.
This is Radio Free Africa, the sound of Africa.
Frankius Cleophas alikuwa akizungumza na wadau kutoka pale Tarime, na zaidi ametoa namna ambavyo mashirika yamekuwa yakishiriki kutoa elimu kuwasaidia watoto pamoja na wanawake ili waweze kuwa sehemu ya kukomesha masuala haya ya ukatili. Ingawa Frankius kwenye taarifa ya mzungumzaji wako mmoja, yeye anaona kwamba kwa mkoani Mara anaona vitendo vimepungua. Wakati taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa na Dr. John Kalage wa HakiElimu alisema kasi ya ripotaji, yani matukio yaliyoripotiwa yameongezeka. Kama matukio yameripotiwa ni mengi, maana yake yapo. Swali linalobakia, je, matukio ambayo hayajaripotiwa yako wapi? Na hii ina maana gani? Wataalamu wanaweza katuambia zaidi. Inawezekana yapo lakini hayaripotiwi, mengine na machache ambayo jeshi la polisi wanasema yanaongezeka kuripotiwa. Asante Oboyo kutoka Shirati, unasema tuko pamoja sana kwa kipindi kizuri cha kumaliza ukatili kwetu, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Okay, hongera kwenu Tarime. Utenga, wewe unasema unasikiliza kutoka Nyororo pale. Wewe unasema adhabu kwa huyo mwalimu ambaye amerekodi hiyo video ni muhimu apewe pongezi na sio adhabu, kwa sababu tungepata wapi taarifa kama hizi ambazo zimesaidia serikali. Tunapojua mgeni anakuja, huwa mara nyingi tunatengeneza mazingira mazuri. Yaani kama kuna ziara hivi ya viongozi hata kushtukiza, huwezi ukaona matukio kama haya. Ni mpaka wajitolee walimu kama huyu ambaye alirekodi video hii. Asante pia Utenga kutoka Mufindi na wengine wengi mmeniandikia kwenye mitandao ya kijamii. Namuona pia ndugu yangu Tembo, hujaniambia uko wapi, lakini umeniandikia kwamba kaka DM, dunia haihitaji usawa, dunia inahitaji uadilifu tu. Ndio maana ukatili unazidi kila siku badala ya kupungua, kwa sababu upo upande ambao badala ya kuhitaji kufanyiwa uadilifu, yeye anataka usawa. Sasa hapa nguvu ya matumizi ya kila kitu ambacho kinakwenda kudhuru lazima kitumike ili usawa huo usipatikane. Asante pia, nilipokea sauti yako, lakini kutokana na masuala ya kiteknolojia naomba tutaitumia wakati mwingine. Asante pia Kansa, unasema unasikiliza RFA kwa kipindi kizuri. Oliver pia hujasema pia uko wapi, unasema okay, asante pia, tutafanya mwendelezo wa mada hizi. Wengine wanasema tunagonga sana mawe kwa walimu badala ya kuwatetea. Jamani, mimi nimerejea tu matukio ambayo yalitokea Mbeya, yakatokea Kyerwa Kagera, yakatokea Bukoba, yakatokea na maeneo mbalimbali. Lakini pia nilikupa rejea ya tume ya walimu ambayo ilisema ilishawaadabisha walimu 11,022 kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Tulitarajia kusiwe na malalamiko mengi ya walimu kuhusishwa na vitendo vya kinyama, lakini ndio vimetokea sasa. Anthony Maxwell kutoka Green City Mbeya unasema ukatili kumaliza ni jambo zito sana ndugu yangu. Wanaokutwa na hatia wanaadhibiwa, lakini bado ukatili hauishi kila uchao. Pengine serikali ije na adhabu kali inayozidi hata ukatili wenyewe alioutenda mwalimu, aliotenda mtu. Pengine inaweza kusaidia isiwe kifungo, hata kuasiwa ikiwezekana kwa mtu, kwa mfano amebaka, okay, hata hukumu ya kifo ikiwezekana. Lakini kwa matukio mengine ya bakora waangalie adhabu inayozidi ukatili aliofanya, anasema Anthony Maxwell kutoka Mbeya. Zita Festo wa Majengo, Bukondo, Butundwe, mbinu pekee ya kutokomeza ukatili shuleni ni kufuta adhabu ya viboko. Richard Galila unapatikana Lulembela. Mimi ninavyoona adhabu iliyotolewa sio kubwa kivile, mbona ni adhabu ya kawaida tu. Na shauri tembeleeni kwenye shule za vijijini ambako hakuna kamera wala simu ya kupapasa. Sisi tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunapigwa mpaka mwalimu anachoka yani. Ehe.
Richard Galila anasema yuko pale Lulembela, anasema hiyo ni ndogo, zipo nyingi. Kwa leo naomba niishie hapo. Najua mjadala huu ni mzito wa kitaifa na tutaendelea. Ndugu yangu Ndege Makura pia nimekuona, tutaendelea pale ambapo hatujagusa. Naitwa Dennis Mwasalanga kwa niaba ya wenzangu wa RFA pamoja na wataalamu wa IT. All we want to see is happy people. Tunachotaka kuona ni watu wakiwa na furaha na walimu na wanafunzi pia wote wawe na furaha. Kwa heri, tuonane wiki ijayo.